Diamond ameseti matukio yake kwa mpangilio mkubwa sana tangia mwaka unaanza mpaka time hii hapa. Huu ni mwezi wa sita. Tangia mwaka unaanza, turejelee nyuma kidogo. Ameachia magoma kadhaa, Nitafanyaje, akaja akaachia ngoma nyingine Moyo, lakini pia akaachia Wenzako Waolewa We Uolewi Kwani, ati una ila moja usemi na majirani, sema na ila ya pili ukiongwa ufanani. Ngoma inaitwa Kuna, akaachia hii hapo, au sio bana? Lakini pia baada ya hapo tunakumbuka vizuri, ukaturudi nyuma tena kidogo, Diamond mwaka huu alisema kwamba ataachia album ya Bongo Flava kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ataoa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. So baada ya kusema vile, mwezi wa Ramadhani ukafika, lakini hatukushuhudia album wakiachia wala ndoa ambayo alifunga kimya kimya, ambayo juzi kati tu hapo ndo ametrendisha kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naweza kusema kwamba Simba Diamond Platnumz matukio ambayo amefanya kwa mwaka huu mpaka time hii hapa ameyaseti, amewekea kalenda kabisa, na ndio maana tunaona hakuna mvurugano wote ambao umetokea. Leo hii tunazungumzia Diamond jana ametoa ngoma mbili mfululizo, yani kaachia double release. Ngoma iitwayo Katam akiwa na BN kutokea 254 Kenya, lakini pia ngoma nyingine Babu akiwa na Masterpiece kutokea pale South Africa pale, au sio bana? So tukija kwenye hizi ngoma mbili ambazo ameziachia hapo usiku kwa mkia leo, baadhi ya watu wengi sana nimeona hata pia ukipita hata kwenye comment pale nakwambia alianza kuachia ile ngoma ya Babu, watu wanakwambia tunaisubiri ngoma ya BN na Diamond Platnumz, au sio? Ni moja kati ya collab ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Tangia miaka ya huko nyuma, collab hii ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. So imekuwa ni blessing pia kwa miamba hii kukutana, BN pamoja na Diamond Platnumz. Imekuwa ni moja kati ya furaha kubwa sana kwa mashabiki wa BN pamoja na wa Diamond. Unamzungumzia BN ambayo amebase sana kwenye Afro pop, wakati Diamond anaimba Bongo Flava na muziki mingine. So hii nyimbo bana, hata tukisikiza maudhui yake ya ndani kabisa ni inaonyesha ni nyimbo ambayo ni ya kufall in love kabisa. Yaani unampa sifa mpenzi wako, unamuelezea jinsi alivyo. Yaani tunajua zile unampa vitu vitamu na unamsifia kwa uzuri aliokuwa nao. Mara unaambiwa Kinyarwanda, Kiethiopia, kuna nchi kadhaa mule za Afrika Mashariki zimetajwa. Yaani mtu anaelezewa kwa uzuri and then zinatajwa zile nchi za Afrika Mashariki. Ethiopia imetajwa, kuna Rwanda, Burundi, Uganda pia imetajwa, Tanzania imetajwa, au sio? So imekuwa ni moja kati ya nyimbo kali kwangu mimi, ukiniambia ni moja kati ya nyimbo kali ambayo mashabiki wengi wa muziki tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu na hatimaye imetoka. Though BN pia ni mtaalamu sana wa hizi kazi, kwa sababu BN mara mwisho kufanya kazi pia na wasanii wa hapa Bongo amefanya kazi na Mario kwenye album ya The Godson, lakini pia amefanya kazi na Darasa kwenye album ya Take Away the Pain. Na sio mara ya kwanza kwa BN kuingia studio na wasanii wa Bongo na ngoma kutoka. Tashuhudia pia BN alishawahi kufanya kazi pia na Harmonize kwenye ile ngoma ya I Made It akiwa na Bob Shmurda, Harmonize akimshirikisha Bob Shmurda pamoja na BN, moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilitoka. Na pia tumemfahamu BN ni mzee wa kuua sana kwenye collab. Sasa hivi wamekutana wote ambao wanaoipania collab. Diamond anazipania collab ukimpa, BN anazipania collab ukimpa. So imekuwa ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambayo mimi nadhani itaenda kuitikisa zaidi East Africa. Ukizingatia mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na mgogoro kati ya Diamond Platnumz pamoja na Pozze ama Willy Paul kutokea pale 254, nazungumzia Kenya, ambapo tulishuhudia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ilikuwa ni mwezi wa 12 ule, Pozze akimshtumu kabisa Diamond Platnumz kutokana na show ambayo alitakiwa kwenda kuifanya pale, nazungumzia nchini Kenya, na Diamond alishindwa kuifanya. So ni kama vile alikuwa anamrushia maneno sana na hivi na hivi, vitu kama hivi. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja kwenye hii collab ambayo Diamond amefanya na BN. Diamond, hii collab inaenda kumuongezea kitu. Japokuwa tunajua Diamond ni mkubwa, lakini hii collab inamuongezea kitu zaidi. Kwa sababu gani? BN kwa sasa hivi ameiseti standard kubwa sana hapa East Africa. Na hata tutakumbuka kwenye tuzo za Trace Awards ambazo zimefanyika Februari visiwani Zanzibar, BN alishinda tuzo ya msanii bora wa Afrika ya Mashariki akimpiku Diamond Platnumz, akimpiku Harmonize. Na hiyo tuzo 2023 ilienda kwa Diamond Platnumz, ambapo yeye alishinda tuzo ya msanii bora wa East Africa. Sasa hivi ikaenda kwa BN kwa mwaka huu wa 2025. So lakini ukimwangalia BN ambavyo jinsi ambavyo brand yake alivyojitengeneza kwa sasa hivi Bien ametoka kwenye kundi lao la Sauti Sol, sasa hivi ana takriban miaka miwili, na hata ukilitembelea lile kundi lao wasanii ambao walikuwepo, yeye ndo msanii ambaye ana mafanikio makubwa zaidi mpaka time hii hapa, kutokana na movement zake ambazo anazozifanya ndani ya Kenya pamoja na nje ya Kenya. Nazungumzia hapa Afrika, lakini pia hata nje ya bara la Afrika. Ni msanii ambaye kwenye lile kundi lao ndo msanii anaweza kusema kwamba sasa hivi anaimbwa sana, mtu ambaye anaingiza sana hela nyingi sana kuliko wasanii wenzake wale wa Sauti Sol ambao tayari kundi lao kwa sasa hivi kila mtu anafanya kazi kivyake. Tunakumbuka kwamba Bien aliingia kwenye lile kundi tangia mwaka wa 2005 mpaka 2023 ambapo kundi lao kila mtu aliamua kwenda kivyake. Lakini ukiangalia kwenye miaka miwili hii ambayo Bien yuko kivyake, ni msanii ambaye ameteka kijiji kikubwa sana hata hapa Tanzania. Unajua msanii kutokea Kenya kuteka kijiji kikubwa hapa Tanzania inakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu Tanzania kuna wasanii wazuri sana. Lakini Bien kaifanikiwe kuiteka kijiji kikubwa sana hapa Tanzania kutokana na ukubwa wake ambao aliotengeneza. Na hata tunavyoongelea sasa hivi Bien ndiye msanii wa kwanza East Africa kwenda kwenye moja kati ya show kubwa sana. Nazungumzia show ya Breakfast Club ambapo inafanyika pale nchini Marekani, au sio bana? Moja kati ya radio kubwa kabisa ambayo ina host show ya kiburudani ambapo wasanii mbalimbali wa Kiafrika pia wanakwenda pale kwenda kufanya mahojiano kipindi ambapo huwa waenda Marekani kwa ajili ya tour zao na vitu kama hivyo. Lakini imetokana na nini? Na tour ambayo ameiandaa Bien ya majimbo 10 ambao walikuwa wanatembelea pale Marekani kwa ajili ya kufanya show zake mwenyewe. Na tukumbuka vizuri tiketi ziliuzwa mapema sana, yani tiketi zilikuwa sold out kabla hata show yenyewe kufanyika. Ni msanii ambaye kwa sasa hivi kwa nchini Kenya na pia hata nje ya nchi ya Kenya ana fan base kubwa sana ya mashabiki, na mashabiki wanamkubali kwa ukubwa sana. So mimi nimpongeze Simba Diamond Platnumz kwa hii collab ambayo ametubless sisi mashabiki zake. Huenda Diamond alisema kwamba mwaka huu nitatoa album ya Bongo Flava. Tunakuja kuiona hii kweli ni album ya Bongo Flava inakuja. Kwa sababu gani album ya Bongo Flava? Mimi ukiniambia Diamond nyimbo ambayo kaimba vizuri sana, ni kaimba kibongo Flava, kuna hii hapa ambayo ameitoa, lakini pia kuna Moyo ambayo pia ameimba Bongo Flava pure kabisa. Tunazungumzia hizi nyimbo mbili ambazo Katam pamoja na Moyo, hizi ziko vizuri sana kwenye Bongo Flava, lakini ukizungumzia kama kuna ile ni kibao kata kile, hata pia ukija kwenye ile nitafanyaje ile ni singeli, na ngoma mpya ambayo pia imetoka jana hiyo hiyo usiku kwa mke leo, ngoma inaitwa Babu, au sio? Unazungumzia Babu akiwa na Masterpiece. Masterpiece bwana, huyu ni moja kati ya msanii pia kutokea pale South Africa, wazee wa amapiano. Wale wanangu wa amapiano nadhani tunamjua vizuri kabisa Masterpiece, au sio? Yupo kwenye game muda mrefu sana kama Diamond. Diamond yupo kwenye game muda mrefu kuliko Masterpiece. Lakini ukiangalia the way collab hii pia inaendelea kuonesha ukubwa wa Diamond Platnumz uko wapi, ne, au sio bana? Kwa sababu unajua huyu Masterpiece almaarufu unaweza kumuita YVK, yani Yanos Vocal Killer. Huyu wa South wanamuita mzee wa kuua, yani vocal killer, sauti yake imekaa kimauaji, na hata ukisikia mule kwenye ile nyimbo kweli sauti yake imekaa kimauaji kikubwa sana. So hii collab ambayo Diamond ameitoa ameonyesha ukubwa wake sehemu moja, kwamba mimi naweza kutoa ngoma mbili kwa mfululizo na zote zikabasi. Na kama tunavyoona sasa hivi ukipita tu mtaani ama ukipita mitandaoni unaona kweli kuanzia TikTok wapi huko watu wanajisnap tu, utasikia Babu ama Katam. Kwa sababu gani? Ya ukubwa ambao Platnumz aliotengeneza. So blessing pia kwa kuweza kutublessia hii collab nzito kabisa na South Africa. Tunazidi kupenetrate pale nchini South Africa, ukizingatia kwamba kuna wasanii tayari tulishafanya nao kazi, wasanii wetu walishafanya nao kazi, wasanii kadhaa kutokea pale South Africa. So Diamond anaendelea kutengeneza wigo na upana zaidi wa mashabiki, lakini pia wa kuendelea kufanya kazi pia na wasanii kutokea South Africa, kuzingatia South Africa sasa hivi ni moja kati ya nchi ambayo inayotizamwa zaidi kimuziki. Unazungumzia South Africa, unazungumzia Nigeria, hizi nchi mbili sana sasa hivi huwa hata watu ambao walioko nje ya bara la Afrika wanaitazama zaidi kimuziki. So mimi niseme big up sana Simba la Masimba Dangote, hizi ngoma umetuheshimisha wabongo. So mimi nimpongeze kwa hilo, lakini pia wasanii pia mjue kuiseti standard yenu. Diamond kama nilivyosema hapo awali kajiseti vibaya mno na hajataka promo nyingi sana, sijui hivi na hivi mara makiki. Sasa hivi kashaacha huko, sio mtu wa makiki ambao kipindi kile alikuwa anayo, labda ukitaka kutoa nyimbo ufanye hivi ufanye hivi. Sasa hivi anatoa ngoma mdogo mdogo, then na yeye mwenyewe alishasemaga mimi naweza nikatoa ngoma na nisitangaze, lakini ngoma ikawa hit. Kwa hiyo anaonesha ukubwa wake uko wapi Simba.
Balaa zito. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X na Baloza at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.